Mwana wa Mungu aliye juu. Ndio maana tunaitwa taifa au kizazi kiteule. Tumeteuliwa na Mungu kwa sababu damu ya Yesu Kristo imetutakasa na imeingia ndani yetu, na mwili wa Yesu tumefanyika mwili. Ndio maana Paulo anasema katika Wagalatia 2, anasema sio mimi tena niishie, bali ni Kristo anayeishi ndani yangu. Kwa nini? Kwa sababu amejua siri ya kwamba unapokula mwili wa Kristo na kuinywa damu ya Yesu Kristo, unakuwa kitu kimoja na Yesu Kristo. Ndio yeye aliyesema, na yaweza mambo yote kupitia yeye anitiaye nguvu. Kwa sababu gani? Anajua sio mimi tena niishie, sio mimi tena niishie, bali Kristo ndiye anayekaa ndani yangu. Haleluya! Na kitabu cha Yohana 15 pia maandiko yanasema, mkikaa ndani yangu na neno langu likikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo na mtatendewa. Sasa kumbe kuna faida za kukaa ndani ya Yesu na Yesu akae ndani yako, na njia ambayo itakufanya ukae ndani ya Yesu ni kuula mwili wa Kristo na kuinywa damu ya Yesu Kristo. Leo tunakunywa damu ya Yesu mahali hapa. Leo tunakula mwili wa Yesu Kristo mahali hapa, na kila magonjwa ambayo imekaa kwa damu yako inakuachilia leo kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo hakuna magonjwa yoyote yale. Kwa damu ya Yesu Kristo, hiyo damu yake ndiyo ilitumika kusafisha na kusamehe watu dhambi, na hiyo damu ikichanganyika na damu yako unatakasika kwa jina la Yesu Kristo. Unakuwa huru kwa jina la Yesu. Utakula mwili wa Yesu Kristo na mwili wa Yesu utakuwa mwili wako. Ndio maana maandiko yanasema sisi ni mwili, sisi ni mwili wa Yesu Kristo. Yeye ndiye kichwa, lakini sisi ni mwili. Kwa nini sisi ni mwili? Kwa sababu tunapokula mwili wake tunafanyika mwili wake, na yeye anabaki kuwa kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baada tu ya kukula mwili wa Yesu leo na damu ya Yesu leo, kama una ulcers haukuli pilau, hii Krismasi utakula pilau kwa jina la Yesu. Kama unasumbuliwa na vidonda za tumbo, eti vidonda za tumbo zimekusumbua, kama kuna uvimbe utayeyuka kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo damu ya Yesu inanena mema. Maandiko yanasema kama damu ya kondoo na mbuzi zinaweza zikatumika kwa makafara na masadaka za waganga na wachawi na zikaleta majibu, je, damu ya Yesu si ni zaidi? Hiyo damu ya Yesu leo utaikunywa na unatakasika kwa jina la Yesu. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisitasita moyo wangu hauna furaha na yeye. Nataka watu waamini leo ya kwamba ninakunywa damu ya Yesu na kuna kitu nasikia. Na kama kuna vitu ulilishwa katika maisha yako na mapepo vinakufuatilia, utavitapika leo kwa jina la Yesu. Maana the moment damu ya Yesu itakapoingia ndani yako, oh, unatakasika. Hiyo mirija ya tumbo, hiyo ovary itatakasika kwa jina la Yesu. Ni damu ya Yesu Kristo, agano jipya. Kuna agano linawekwa na Mungu leo kwa ajili ya maisha yako. Mpe Bwana sadaka nzuri ya makofi. Haleluya, haleluya. Kama kuna magonjwa ya ukoo, wewe ukoo wako si wa hayo magonjwa. Baada ya ibada hii, wewe ukoo wako si ukoo wa hayo magonjwa. Kama kuna watu katika ukoo kwenu wanasumbuliwa na presha, wanasumbuliwa na kisukari, wanasumbuliwa na mshipa, kuanzia leo huo ukoo unauhama katika jina la Yesu. Huo ukoo unauhama katika jina la Yesu. Kama kuna madhabahu ambayo imefuatilia na imefunga maisha yenu, imewagandamiza, kuanzia leo hiyo madhabahu itavunjika kwa jina la Yesu. Tuna madhabahu moja iliyoko juu mbinguni. Hiyo madhabahu inanena mema kwa ajili ya maisha yetu, maana damu ya Yesu Kristo inakutakasa leo, inakusafisha leo. Na kama kuna dhambi yoyote ambayo unataka kuiacha lakini unajikuta unaifanya tu kila siku, damu ya Yesu ndiyo iliyosafisha dhambi zote. Utakapokunywa damu ya Yesu leo, hiyo hamu ya hiyo dhambi itakuachilia, itakuachilia, itakuachilia. Hiyo dhambi, hiyo dhambi, hiyo hamu itapotea kwa jina la Yesu. Mpigie Bwana makofi mazuri. Damu na maji vina ushirika. Damu ikiweko kama hakuna maji huganda na mtu hupoteza uhai.
Na ndio maana katika hospitali kuna umuhimu wa damu, ndio maana kuna chumba cha kuhifadhi damu. Unasikia tu serikali inatangaza ndio kwamba watu wajitokeze ili wadonate damu. Unaenda pale unapokuwa anahitaji damu hawezi, kwa maana damu wanasema ni uhai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Damu ni na damu ina ushirika mzuri na maji. Yesu akasema mimi ni maji ya uhai, mimi ni maji ya uzima. Akamwambia yule mwanamke pale kisimani ya kwamba yale maji niliyonayo mimi nikikupatia hautawahi kuwa na kiu kamwe, hautawahi kuwa na kiu tena. Hivyo hayo maji na damu vina ushirika. Kama damu inaleta uhai, maji ya uzima iko hapo hapo nayo pia. Yeye ni maji, yeye ni chemichemi ya maji ya uzima. Utakapokunywa damu ya Yesu, hiyo maji pia uko hapo ndani na unafunguliwa, unatakasika, unakuwa kiumbe kipya. Kristo anakaa ndani yako, sio wewe tena utakayekuwa unafanya mambo, bali ni Kristo atakaye anafanya kupitia mwili wako katika jina la Yesu. Kama unaamini, mpigie Bwana makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja tulikula mwili wa Kristo hapa na tukanywa damu ya Yesu. Ulikuwa ni mwezi wa 4. Kuna mambo makubwa yalifanyika. Ulcers zilipotea. Yaani ulcers zilitoka watu wakiziona hivi. Mtu anatapika vitu kwa tumbo anashangaa ni nini hii? Na ulcers ndio zimepotea. Nisikilize, kuanzia leo kila maagano yaliyofanywa kinyume na familia yako na ukoo wa kwenu kupitia hili agano la damu ya Yesu Kristo, hilo agano litavunjika na linasimama agano jipya leo, agano jipya leo, agano jipya leo linasimama katika maisha yako. Hao walioweka maagano, hao waliokula viapo wakasema hautawahi fanikiwa, ni sawasawa waliweka maagano, lakini liko agano jipya ambalo ni damu ya Yesu Kristo. Ukinywa damu ya Yesu Kristo umekuwa uzao wa agano jipya, umeokolewa kwa neema, na mwili wako na damu yako inakuwa sawasawa na ya Kristo. Unaishi kama Kristo, unatembea kama Kristo, unaongea kama Kristo, unatembea kama Kristo, mambo yako yanafanyika kama Kristo, maana umefanyika mwili mmoja na damu moja na Yesu Kristo. Kama unaamini, mshangilie Bwana siku ya leo. Kuna watu wengine mnakula hizi zinaitwa sakramenti, wengine ile maana halisi katika ulimwengu wa kiroho huwa haipo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii connection yake iko katika ulimwengu wa kiroho. Connection yake iko katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Wangapi wamejipanga wanasema nataka kupokea huo mwili wa Kristo leo na hiyo damu ya Yesu leo. Nataka nikule, nataka nikule leo, nataka nikule leo. Mpigie Bwana makofi mazuri. Haleluya. Kitu ambacho napenda sana, kitu ambacho napenda sana ni kwamba tu baada ya kukula, yaani Yesu ameweka njia nyingi za Mkristo kuishi na amani. Ameweka njia nyingi sana. Na kaona kwamba wote nifanye kitu kitakachoniunganisha mimi na hawa. Na hicho kitu ni akachukua mkate, akaubariki, akatransfer, akachukua mwili wake akauweka kwenye huo mkate. Akachukua kinywaji, akachukua damu yake akaiweka huko. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza, huyu ndiye Yesu ambaye alichukua maji akaigeuza ikawa divai. Kwa hivyo ni huyu Yesu ambaye alitema mate chini akatengeneza matope akampaka kipofu akapata kuona. Kwa hivyo huyu Yesu huyo huyo akichukua mkate na kubariki na kusema huu ni mwili wangu, mtakapokula hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni. Si kama kile chakula ambacho mababa walikula wakafa, lakini mkila huu mwili wangu hamtakufa. Ni kwamba Yesu alishinda mauti. Yesu hakugonjeka. Yesu alikuwa na kila aina ya silaha ya kupinga kile kifo cha msalaba, lakini Yesu alitoa mwenyewe roho yake. Yesu alikuwa na uwezo tu kusimama hivi na kufanya hivi, wale maherode wote, makayafa wote waanguke chini na wawe vipofu. Ikiwa Yesu alikuwa mbinguni, Na akamgusa Sauli na akawa kipofu akiwa mbinguni. Anasema, kwa nini unaniudhi? Akiwa mbinguni. Je, Yesu yuko hapa duniani anatembea hivi hivi?